NBC Tanzania bara.
Ni kama mlikuwa mnajiamini sana kuelekea kwenye mchezo.
Ya, sio hivyo tu, hata ile mechi nyingine tulipoteza tumejifunga, hatukufungwa.
Nafuata nyayo zako shemeji.
Tumejifunga si wenyewe, tulisawazisha goli. Kwa hiyo siku ya leo kupata ushindi, hii ndio indicator ya Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Elia Mpanzu umeona kama leo anavyotiririka. Sehemu zote anakimbia, winga ya huku, winga ya huku Elia Mpanzu. Na mbaya zaidi kafunga Chasambi ambaye tumefunga ripoti yake Chasambi. Tumeifunga ripoti yake kwa leo kushinda.
Nyie mmefunga, wenzenu wamefunga.
Ya, tumeifunga ripoti yake. Chasambi sasa hivi hasemi vibaya tena. Habari ya Chasambi imeishia leo. Tumefunga ripoti ya Chasambi leo baada ya kupata ushindi. Kwa hiyo siku ya leo tulichofurahi wana Simba kurudi katika uongozi wa kuongoza ligi. Na hii ndio kitu ambayo Yanga Afrika inawauma sana. Kwa nini Simba aongoze? Why? Kwa nini Simba aongoze? Baya zaidi walikuwa wanamsema vibaya. Chasambi leo katupa goli la tatu. Yeah.
Walikuwa wanamsema Chasambi kafanya makubwa, nyie kwenu furaha.
Ya, na Chasambi ndo mwanzo huu.
Endelea maswali.
Tarehe 8 mimi nitatangaza ubingwa wa NBC.
Itaendelea maswali kama.
Mimi kama mimi nitatangaza ubingwa wa ligi kuu baada ya kumfunga Yanga Afrika. Hii ndio indicator yenyewe. Mpaka Chamazi nani Chasambi anafunga, mpaka Elia Mpanzu anafunga, wewe unasubiri nini? Maana yake kwamba hii Simba ni ya kuogopesha kwa kipindi hiki. Ni Simba inaamua yenyewe. Ikiamua kujifunga inajifunga, ikiamua kushinda inashinda yenyewe. Yeah.
Mnamo
Dhambi za Chasambi
Tumezifuta leo rasmi na tumezizika. Dhambi cha Chasambi tumezifuta leo na tumezizika. Kwa hiyo kwa ujumla Chasambi, namshukuru Mungu siku hii ya leo. Ninamshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya leo kupata ushindi. Tumerudi katika uongozi wetu. Huu ndio uongozi ambao tuko tunautaka siku zote. Simba Sports Club, Mungu aijalie inavyoendelea hivi, izidi kustawi, izidi kung'aa. Viongozi wa Simba wang'ae, wachezaji wa Simba wang'ae, Simba ikazidi kustawi siku hii ya leo. Watu wote waseme amen.
malalamiko kwamba marefa wanawabeba sana.
Hii swala marefu hela lingi. Sisi tunachotaka ni pointi tatu. Tumepata ushindi siku ya leo, ni kumshukuru Mungu. Haya mambo anayofanya ni Mungu. Sisi tunaendelea kufunga. Mimi sasa hivi nimezidi kukonda kwa ajili ya kumfunga kwa ajili ya Simba. Simba Sports Club lazima sasa hivi, maana ina maadui wengi. Simba imezungukwa, lakini mchungaji akiwa nyuma, Simba lazima iendelee kushinda. Na maadui wanajulikana, wanaungana. Hata hii mechi ya leo hii, watu wameungana hii mechi ya leo. Lakini walioungana leo wanajulikana. Walioungana leo wanajulikana. Leo zimeungana timu mbili, lakini nimefurahi tumepata ushindi siku ya leo. Sawa.
Unaona nafasi ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu?
Iko wazi. Si tarehe 8 tunatangaza ubingwa. Mimi tarehe 8 ndo natangaza ubingwa. Mchungaji wa Simba atatangaza ubingwa. Mimi kama mimi kwamba Simba ndo bingwa NBC. Hii ndio indicator. Pointi moja sio ndogo. Kinachouma Yanga na kinachoumiza hii pointi moja ya kuongoza ligi ya NBC. Tumejifunga, hatukufungwa. Tumejifunga si wenyewe, tulisawazisha goli. Kwa hiyo siku ya leo kupata ushindi, hii ndio indicator ya Simba Sports Club kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Elia Mpanzu umeona kama leo anavyotiririka. Sehemu zote anakimbia, winga ya huku, winga ya huku Elia Mpanzu. Na mbaya zaidi kafunga Chasambi ambaye tumefunga ripoti yake Chasambi. Tumeifunga ripoti yake kwa leo kushinda.
Nyie mmefunga, wenzenu wamefunga.
Ya, tumeifunga ripoti yake. Chasambi sasa hivi hasemi vibaya tena. Habari ya Chasambi imeishia leo. Tumefunga ripoti ya Chasambi leo baada ya kupata ushindi. Kwa hiyo siku ya leo tulichofurahi wana Simba kurudi katika uongozi wa kuongoza ligi. Na hii ndio kitu ambayo Yanga Afrika inawauma sana. Kwa nini Simba aongoze? Why? Kwa nini Simba aongoze? Baya zaidi walikuwa wanamsema vibaya. Chasambi leo katupa goli la tatu. Yeah.
Walikuwa wanamsema Chasambi kafanya makubwa, nyie kwenu furaha.
Ya, na Chasambi ndo mwanzo huu.
Endelea maswali.
Tarehe 8 mimi nitatangaza ubingwa wa NBC.
Itaendelea maswali kama.
Mimi kama mimi nitatangaza ubingwa wa ligi kuu baada ya kumfunga Yanga Afrika. Hii ndio indicator yenyewe. Mpaka Chamazi nani Chasambi anafunga, mpaka Elia Mpanzu anafunga, wewe unasubiri nini? Maana yake kwamba hii Simba ni ya kuogopesha kwa kipindi hiki. Ni Simba inaamua yenyewe. Ikiamua kujifunga inajifunga, ikiamua kushinda inashinda yenyewe. Yeah.
Mnamo.
Dhambi za Chasambi
Tumezifuta leo rasmi na tumezizika. Dhambi cha Chasambi tumezifuta leo na tumezizika. Kwa hiyo kwa ujumla Chasambi, namshukuru Mungu siku hii ya leo. Ninamshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi. Siku ya leo kupata ushindi. Tumerudi katika uongozi wetu. Huu ndio uongozi ambao tuko tunautaka siku zote. Simba Sports Club, Mungu aijalie inavyoendelea hivi, izidi kustawi, izidi kung'aa. Viongozi wa Simba wang'ae, wachezaji wa Simba wang'ae, Simba ikazidi kustawi siku hii ya leo. Watu wote waseme amen.
malalamiko kwamba marefa wanawabeba sana.
Hii swala marefu hela lingi. Sisi tunachotaka ni pointi tatu. Tumepata ushindi siku ya leo, ni kumshukuru Mungu. Haya mambo anayofanya ni Mungu. Sisi tunaendelea kufunga. Mimi sasa hivi nimezidi kukonda kwa ajili ya kumfunga kwa ajili ya Simba. Simba Sports Club lazima sasa hivi, maana ina maadui wengi. Simba imezungukwa, lakini mchungaji akiwa nyuma, Simba lazima iendelee kushinda. Na maadui wanajulikana, wanaungana. Hata hii mechi ya leo hii, watu wameungana hii mechi ya leo. Lakini walioungana leo wanajulikana. Walioungana leo wanajulikana. Leo zimeungana timu mbili, lakini nimefurahi tumepata ushindi siku ya leo. Sawa.
Unaona nafasi ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu?
Wazi, si tarehe 8 tunatangaza ubingwa. Mimi tarehe 8 ndo natangaza ubingwa. Mchungaji wa Simba atatangaza ubingwa. Mimi kama mimi kwamba Simba ndo bingwa NBC. Hii ndio indicator. Pointi moja sio ndogo. Kinachouma Yanga na kinachoumiza hii pointi moja ya kuongoza ligi ya NBC.